Bane, mambo vipi? Tupo mtaani hapa tukijadili michezo kwa asilimia kubwa. Mchongo ni sport na kuna mchongo tumeudondosha mezani hapa. Na nitajadili na washikaji zangu hapa, utawasikia namna gani ambao wanasema swala la Simba kutoka Isamuhyo kuja katika uwanja wa KMC. Yanga wanalalamika inawezekana Simba wamekuja na majini ili wapromoshe Yanga wasipate ubingwa msimu huu. Nina wadau hapa wa sport wanajadili mchongo huu. Bane, mambo vipi?
Nisema
Contradictions za Simba na Yanga kuchangia uwanja mmoja. Simba wametoka Isamuhyo kwa sababu zao wanazijua wao, wamekuja KMC. Yanga wanalalamika kwamba wamewaletea majini. Inawezekana ni mpango wa Simba kuwafanya Yanga wasichukue ubingwa, kushia uwanja mmoja wa KMC. Unaona maoni yako ni yapi katika hili?
Bwana, mimi maoni yangu mimi naona ni kama kawaida, kwa sababu uwanja wa Isamuhyo wanasema umejaa maji na matope, na wenyewe walienda kucheza pale mechi ya dabi wakasema uwanja una matope, au sio hivyo? Si walisema hivyo?
Ndio.
Sasa baada ya hapo wakaona huku na huku, ngoja turudi kwenye uwanja wa KMC. Ule uwanja una mwenye uwanja ule ni wa manispaa,
Lakini Yanga wameshajimilikisha ndio uwanja wao nyumbani,
hawajajenga uwanja pale. Ule uwanja sio wa kwao. Ule uwanja na wenyewe wanakodi kama watu wenyewe wanavyoenda kukodi. Ile ni biashara mzee. Kwa kama ni biashara ina maana hata timu nyingine inaweza ikatoka huko ikaja pale ikasema na sisi uwanja wetu utakuwa huko.
au sio?
Eh.
Vipi kuhusu Yanga kusema kwamba Simba walikuja na majini wanataka kuwashusha wasichukue ubingwa msimu huu?
Wenyewe wanaonekana kama Simba amekuja na majini.
Wana wasiwasi na Simba na ndio maana katika mechi ya dabi Isamuhyo walienda kubadilishia nguo katika nyumba ya pembeni kwa sababu ya kuwahofia Simba. Sasa wamekuja KMC, wanahisi wamekuja kuwavuruga. Unadhani katika hili inakuwaje?
Ah, hiyo sio kweli. Ina maana unapomwambia mwenzako ni mchawi, ina maana na wewe unakuwa ni mchawi.
Na maana mnaoga mnakuwa wote.
Eh, sasa huwezi kumwambia wewe mchawi alafu wewe usiwe mchawi.
Wewe ni mshabiki wa timu gani mwana?
Mimi ni mshabiki wa mnyama.
Wa mnyama, au sio?
Eh, kindaki ndaki yani.
Haina noma, unaitwa nani?
Mimi naitwa Twairi Twairi.
Swahili.
Eh.
Bana, shukrani.
Haina noma mwana.
Poa. Bana, bado ni muendelezo wa maoni ya wadau kuhusiana na Simba na Yanga kushia uwanja mmoja wa KMC. Maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anahisi mwenzake atamroga. Niko na mwanangu hapa. Bana, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh bana, wewe mchongo umeuelewa. Unadhani maoni yako ni yapi katika hili Simba na Yanga kushia uwanja mmoja? Yanga wanalalamika kwa nini wametoka kule wanakuja huku? Eh?
Yaani iko hivi, siku zote asikubali kushindwa si mshindani. Ushaelewa? Uwanja wanadai kwamba sisi tumeenda na majini, sisi na mashetani, sisi na vibwengo. Je, kwa Mkapa tunaendaga na vibwengo? Zanzibar tumeenda na majini? Kwa sababu kuhusu kuna nini kufunga, hatujafunga hapo Isamuhyo. Zanzibar hapo.
Umewafunga?
Yes, tumewafunga.
Ndio.
Je, Zanzibar tunaenda na majini?
Hapana.
Yaani always yote kwamba iko hivi, asikubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Yaani sasa hivi Simba, unapozungumzia Simba, sawa, unazungumzia timu moja da level nyingine kabisa yani.
Level nyingine.
Yaani level nyingine kabisa.
Lakini pamoja na mko level nyingine lakini hamna kiwanja.
Bwana nakwambiaje? Sawa tuna kiwanja ila kwamba vipi unapozungumzia Simba, yaani unazungumzia level nyingine yani.
Au sio?
Yaani unapozungumzia Simba yani usizungumzie ati Simba yani kama mtoto wako unamshika Simba sasa hivi level nyingine.
Level za nyuki.
Level za nyuki yani. Yaani level za nyuki. Yaani ukizungumzia Simba unaweza ukafananisha kwa timu za Ulaya kama Barcelona, Madrid, Man City, Arsenal.
Ah, kweli sasa.
Hiyo ndio kufananisha nayo. Kwa sababu ni kwa kufananisha nayo vipi? Sawa. Leo hii tukija kama mchezaji kama Chama. Kama Chama. Kila leo Mwamba Lusaka kila leo anabadilisha magoli.
Mwamba Lusaka anaita maajabu.
Kila leo anabadilisha magoli. Alipiga tikitaka la Ulaya lile. Lile goli la Ulaya kwa Ulaya kule mtu anafunga goli kama lile mimi namjua Ronaldo na Messi.
Au sio?
Hao ndio wanafunga. Watu hawajadili goli lile goli bora. Jana tena hapo.
Apiga lingine.
Kapiga lingine.
Okay, sawa. Tuje kwenye mchongo. Unadhani unawaambia nini Yanga sasa? Malalamiko yao kuhusu Simba kuja na majini katika uwanja ule. Neno lako moja au maneno mawili kwenda kwa klabu ya Yanga.
Bwana Yanga wakae wajipange bwana. Mpira bwana ni sasa hivi sio kama mpira ni vita sasa hivi. Mpira ni nini?
Ni vita.
Ni vita. Ila vita sio vita ti bunduki nini? Vita uwanjani. Sisi tuchambe umbea. Sisi tuonyesha vitendo tu. Sisi tuchambe umbea, sisi tuonyesha vitendo.
Amchambe umbea, au sio?
Wao wakija waje.
Au sio?
Wakisema tuna majini, wao tuna mashetani.
Au sio?
Ila sisi tunapambana nao.
Bana, yeye ndio mmoja nani?
Na mimi naitwa Sudi Babu Harusi.
Au sio?
Babu Harusi Zedoni hapo Mkonga Mombasa.
Bana, babu harusi kamaliza kama hivyo, waje kama wanavyokuja. Lakini uwanja utatumika ni huo huo. Mwenye ubavu ndio mbaya anapata matokeo, au sio? Tetesi za Young Africa kulalamika kwamba Simba wamekuja na majini katika uwanja wa KMC na lengo ni kuwa promotion isipate ubingwa. Niko na wadau hapa mtaani wanatoa maoni yao katika kile ambacho kinaendelea. Bana, mambo vipi brother? Bana, mambo vipi? Tupo mtaani hapa tukijadili michezo kwa asilimia kubwa. Mchongo ni sport na kuna mchongo tumeudondosha mezani hapa. Na nitajadili na washikaji zangu hapa, utawasikia namna gani ambao wanasema Swala la Simba kutoka Isamuhyo kuja katika uwanja wa KMC, Yanga wanalalamika inawezekana Simba wamekuja na majini ili wapromoshe Yanga wasipate ubingwa msimu huu. Nina wadau hapa wa sport wanajadili mchongo huu. Bana, mambo vipi?
Nisema
Contradictions za Simba na Yanga kuchangia uwanja mmoja. Simba wametoka Isamuhyo kwa sababu zao wanazijua wao, wamekuja KMC. Yanga wanalalamika kwamba wamewaletea majini. Inawezekana ni mpango wa Simba kuwafanya Yanga wasichukue ubingwa, kushia uwanja mmoja wa KMC. Unaona maoni yako ni yapi katika hili?
bwana, mimi maoni yangu mimi naona ni kama kawaida, kwa sababu uwanja wa Isamuhyo wanasema umejaa maji una matope, na wenyewe walienda kucheza pale mechi ya dabi wakasema uwanja una matope, au sio hivyo? Si walisema hivyo?
Ndio.
Sasa baada ya hapo wakaona huku na huku, ngoja turudi kwenye uwanja wa KMC. Ule uwanja una mwenye uwanja ule ni wa manispaa,
Lakini Yanga wameshajimilikisha ndio uwanja wao nyumbani,
hawajajenga uwanja pale. Ule uwanja sio wa kwao, ule uwanja na wenyewe wanakodi kama watu wenyewe wanavyoenda kukodi. Ile ni biashara mzee. Kwa kama ni biashara, ina maana hata timu nyingine inaweza ikatoka huko ikaja pale ikasema na sisi uwanja wetu utakuwa huko.
au sio? Vipi kuhusu Yanga kusema kwamba Simba walikuja na majini wanataka kuwashusha wasichukue ubingwa msimu huu?
Wenyewe wanaonekana kama Simba amekuja na majini.
Wana wasiwasi na Simba, na ndio maana katika mechi ya dabi Isamuhyo walienda kubadilishia nguo katika nyumba ya pembeni kwa sababu ya kuwahofia Simba. Sasa wamekuja KMC, wanahisi wamekuja kuwavuruga. Unadhani katika hili inakuwaje?
Hiyo sio kweli. Ina maana unapomwambia mwenzako ni mchawi, ina maana na wewe unakuwa ni mchawi.
Na maana mnaoga mnakuwa wote.
Sasa huwezi kumwambia wewe mchawi alafu wewe usiwe mchawi.
Wewe ni mshabiki wa timu gani mwana?
Mimi ni mshabiki wa mnyama.
Wa mnyama, au sio? Haina kama unaitwa nani?
Ndaki ndaki yani. Mimi naitwa Twairi Twairi.
Swahili. Bana, shukrani.
Haina noma mwana.
Poa. Bana, bado ni mwendelezo wa maoni ya wadau kuhusiana na Simba na Yanga kushia uwanja mmoja wa KMC. Maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anahisi mwenzake atamroga. Niko na mwanangu hapa. Bana, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh bana, wewe mchongo umeuelewa. Unadhani maoni yako ni yapi katika hili Simba na Yanga kushia uwanja mmoja? Yanga wanalalamika kwa nini wametoka kule wanakuja huku?
Yaani iko hivi, siku zote asakubali kushindwa si mshindani. Ushaelewa? Uwanja wanadai kwamba sisi tumeenda na majini, sisi na mashetani, sisi na vibwengo. Je, kwa Mkapa tunaenda na vibwengo? Zanzibar tumeenda na majini? Kwa sababu kufunga, hatujafunga hapo Isamuhyo. Zanzibar hapo.
Umewafunga?
Yes, tumewafunga.
Ndio.
Je, Zanzibar tunaenda na majini?
Hapana.
Yaani always yote kwamba iko hivi, asakubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Yaani sasa hivi Simba, unapozungumzia Simba, sawa, unazungumzia timu moja da level nyingine kabisa yani.
Level nyingine.
Yaani level nyingine kabisa.
Lakini pamoja na mko level nyingine, lakini hamna kiwanja.
Bwana nakwambiaje? Sawa tuna kiwanja, ila kwamba vipi unapozungumzia Simba, yaani unazungumzia level nyingine yani.
Au sio?
Yaani unapozungumzia Simba, yani usizungumzie ati Simba yani kama mtoto wako unamshika Simba sasa hivi level nyingine.
Level za nyuki.
Level za nyuki yani. Yaani level za nyuki. Yaani ukizungumzia Simba unaweza ukafananisha kwa timu za Ulaya kama Barcelona, Madrid, Man City, Arsenal.
Ah, kweli sasa.
Hiyo ndio kufananisha nayo. Kwa sababu ni kwa kufananisha nayo vipi? Sawa. Leo hii tukija kama mchezaji kama Chama. Kila leo Mwamba Lusaka kila leo anabadilisha magoli.
Mwamba Lusaka anaita maajabu.
Kila leo anabadilisha magoli. Alipiga tikitaka la Ulaya lile. Lile goli la Ulaya, kwa Ulaya kule mtu anafunga goli kama lile mimi namjua Ronaldo na Messi.
Au sio?
Hao ndio wanafunga. Watu hawajadili goli lile goli bora. Jana tena hapo.
Apiga lingine.
Kapiga lingine.
Okay, sawa. Tuje kwenye mchongo. Unadhani unawaambia nini Yanga sasa? Malalamiko yao kuhusu Simba kuja na majini katika uwanja ule. Neno lako moja au maneno mawili kwenda kwa klabu ya Yanga.
Bwana Yanga wakae wajipange bwana. Mpira bwana ni sasa hivi sio kama mpira ni vita sasa hivi. Mpira ni nini?
Ni vita.
Ni vita. Ila vita sio vita ti bunduki nini? Vita uwanjani. Sisi tuchambe umbea. Sisi tuonyesha vitendo tu. Sisi tuchambe umbea, sisi tuonyesha vitendo.
Amchambe umbea, au sio?
Wao wakija waje.
Au sio?
Wakisema tuna majini, wao tuna mashetani.
Au sio?
Ila sisi tunapambana nao.
Bana, yeye ndio mmoja nani?
Na mimi naitwa Sudi Babu Harusi.
Au sio?
Babu Harusi Zedoni hapo Mkonga Mombasa.
Bana, babu harusi kamaliza kama hivyo, waje kama wanavyokuja. Lakini uwanja utatumika ni huo huo. Mwenye ubavu ndio mbaya anapata matokeo, au sio? Tetesi za Young Africa kulalamika kwamba Simba wamekuja na majini katika uwanja wa KMC na lengo ni kuwa promotion isipate ubingwa. Niko na wadau hapa mtaani wanatoa maoni yao katika kile ambacho kinaendelea. Bana, mambo vipi brother?